Karibu HOTBIZ, siku nyingine tena ya kimichezo iliyo angavu kabisa. Sisi wana HOTBIZ tumeamua kukuletea wewe update zote kutokea sehemu mbalimbali. Na leo nimemtembelea mzee wangu, Mzee Rashid Chillo, ambaye tutazungumza naye mambo mawili matatu hasa kuhusiana na michezo hii. Ana historia kubwa sana mzee huyu ambaye unamuona hapo, hasa kuhusiana na timu ya Simba Sport Club ambayo jana ilikuwa na matukio mawili makubwa sana. Moja ni mkutano mkubwa wa kikatiba pale maeneo ya Diamond Jubilee Upanga, lakini pia la pili ni mchezo wake mkubwa kabisa uliochezwa pale nchini Mali. Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam.
Habari ya asubuhi.
Bana, habari za asubuhi? Salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Salimini.
Salimini, hakuna tatizo lolote.
Sawa mzee wangu, tumeona matukio makubwa sana ambayo yamefanyika siku ya jana, lakini yote yamekwenda kwa njia ya sitofahamu, kwa maana ya mkutano haujaisha vizuri, lakini pia timu kule nayo haijafanya vizuri. Kwanza historia yako na timu ya Simba tungeipata ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu tulivyosikia sikia huko ambapo tulipotoka mpaka hapa, kila mtu anasimulia mpateni. Mzee Rashid Chillo ana majibu mengi sana kutokana na Simba ambayo yeye ameitumikia vilivyo kabisa.
Simba kama klabu ya Simba, kipindi yuko mwenyekiti Hassan Dalali akiitwa Field Marshal Idi Amin Dada, katibu wake akiwa Kanuguda, mimi nikiwa Lion Sports Club National Housing Mburahati. Tulikuwa tunaonesha ushirikiano wa kuiendesha klabu ya Simba, hata kama Mzee Dalali alikuwa ni maskini, sio mtu wa pesa, lakini tulikuwa tunaondoka na Mzee Dalali na katibu wake Kaduguda, tunakwenda Fodwe kwa Kassim Dewji kuomba nguvu ya kuendesha klabu ya Simba. Na utawala wa Mzee Dalali, Simba ilikuwa inashinda, pamoja Dalali alikuwa maskini, kwa sababu alionyesha umoja na ushirikiano na wazee katika klabu ya Simba, na ndio maana alikuwa anapatikana ushindi. Lakini tatizo lililojiingiza klabu ya Simba baada ya Mzee Dalali kuachia madaraka yale, akaingia kiongozi anaitwa Mangungu. Mangungu mimi ni swaiba wangu, ni swaiba wangu kabisa bwana Mangungu, na tunawasiliana na Mangungu, na Dalali ni swaiba wangu.
Swaiba yako na mnawasiliana.
Nadhani waandishi wa habari hilo mlijue. Lakini baada ya kuingia Mangungu, mimi alinikabidhi timu Mangungu.
Mangungu alikukabidhi wewe.
Alinikabidhi timu baraza la wazee iliyofanyia klabu ya Simba. Nikakabidhiwa timu kuendesha timu. Na mechi zote zilikuwa zinachezwa uwanja wa Taifa. Mimi mechi zote nilishinda. Siwaambii wataalamu niliwatoa wapi, itakuwa ni siri yangu. Lakini
Ungetuambia ingekuwa vizuri kwa faida ya watazamaji mzee.
basi wataalamu nilitoa Malawi, na nikabidhiwa na klabu ya Simba, kina Asha Baraka, Kaduguda mwenyewe.
Wataalamu manake benchi maalum.
Benchi maalum. Ile ilikuwa ni benchi maalum. Na Mangungu alinikabidhi hivyo, alifikia Manzese kwa sababu mimi nakaa mbali Mbagala, nikawahamisha nikaleta hapa Charambe kwa Mbiku. Na wakaiendesha mechi zote nilizocheza katika uwanja wa Taifa, nilikuwa nasimamia mimi, na mechi zote zilishinda.
Mchakato hapo hapo, twende hapo hapo kwa wataalamu ambao walikuwa na kazi maalum mpaka kufikia mechi zote kushinda ambazo ulizokabidhiwa wewe. Mchakato wa kuambiwa kwamba tunahitaji wataalamu ulikuwaje na chanzo chake kilianza vipi? Nani alikuita kukwambia mezani kabisa kwamba tunataka hichi, tunataka hichi, tunataka hichi kwa sababu tunakuamini mzee Chillo?
Baraza la wazee ilifanya mkutano katika klabu ya Simba, akiwepo Mzee Dalali, Mzee Mtonga, Masudi Ustaz. Baraza la wazee lilipendekeza, si kwamba nijipendekeza mimi, kwamba walipendekeza kwamba hapa kuna mtu amekuja Sheikh Rashid, tunaomba baraza la wazee kuja kutoka Pemba, kutoka Mwanza, kutoka Mbeya, kutoka Shinyanga. Mimi nilichelewa, nimemkuta Mzee Dalali yuko nje ananisubiri mimi, ambaye wazee wenzio wameshafika. Nilipofika mimi nilikaa kiti karibu katika safa ya 5, lakini wenyewe wakapendekeza mimi nikae mbele alipokaa karibu na Asha Baraka. Wakasema tunafanya mchakato kumchagua mzee ambayo atakuwa ameongoza katika msafara wa klabu ya Simba kupata ushindi. Matokeo yake wazee walipopiga kura wakanipendekeza mimi nikabidhiwe timu, na mimi niliahidi kwamba mechi mnazo mkabidhi zote zitachezwa uwanja wa Taifa, mimi nitahakikisha nashinda. Na kweli nilifanya hivyo, wataalamu wangu kutoka Malawi zikashinda, na aliochukua wale walikuja Charambe, hakuna mtu asiyewajua. Sasa Masudi anajua, Dalali anajua, Mangungu anajua, Asha Baraka anajua.
Kwamba wataalamu wale Rashid aliwatoa mbali sana.
Niliwatoa mbali sana Malawi. Lakini kutokana na mfumo wa Mangungu tulivyokuwa kuna nao, mimi nilishindwa kuwabakisha wale wataalamu kwa sababu niligundua Mangungu ni mbabaishaji. Nikawachukua wataalamu nikawarudisha kuwapeleka kwao Malawi. Mimi ikabidi mawasiliano na Mangungu sasa hivi hayapo mazuri, kwa sababu kila nilikuwa ninachomweleza hataki kushaurika, kila ninachomfahamisha hataki kushaurika. Nikaona Mangungu sio mwenzangu, na namshukuru mzee wangu Mzee Dalali. Kila jambo ambalo lilikuwa linalifanya nilikuwa nashauri na Mzee Dalali.
Mzee Dalali alikuwa ananiambia, Rashid, umebeba mzigo mzito, Mangungu atakusumbua. Mimi nilichukua ushauri wa mzee wangu, tumtoka mbali, amenilea mbali, alikuwa kiongozi akiwa na katibu wake Kaduguda. Mimi nilichukua watu kurudisha kwao katika nchi ya Malawi. Ndio maana sasa hivi Simba inafanya vibaya kwa sababu kwanza ushauri haitakai vizuri na wazee.
Haikai vizuri na wazee. Viongozi wa sasa hivi hawakai na wazee.
Hawataki kukaa na wazee. Wapo wazee tulioibeba Simba, wapo wazee tulioendesha Simba, wapo wazee tuliokuwa tunaipa ushindi Simba. Na ukichukulia historia ya Simba, haiwezi kilabu ya Simba ikaanza ligi bila kuwaita wazee na kuwakalisha chini na kuwaambia kwamba jamani, tunawakabidhini timu ili timu iende. Lakini cha ajabu kuna katiba imeandaliwa ya ujanja ujanja.
Katiba ya ujanja ujanja.
Katiba ya ujanja ujanja kimewatoa kifungu cha baraza la wazee. Na kipindi kile katibu mkuu CEO akiwa Babla, tulimwambia kwamba Babla, katiba ya Simba sio mstaafu. Nenda kawaambie kwamba tunaomba kipengele cha baraza la wazee kirudi, lakini mpaka Babla anatoka madarakani kipengele cha baraza la wazee hakuna. Na ndio maana leo Simba haina wazee, Simba iko vululu, Simba inadhalilishwa. Maana yake inapodhalilishwa Simba tunadhalilishwa na sisi wazee.
Na safari bila wazee.
Bila safari bila wazee haiwezi kafika. Ila namuomba Mangungu kama ataniona mimi Rashid bado nipo, asisikie maneno ya watu, niko Mbagala Charambe kwa Mbiku. Kama anataka ushauri wangu, kama anataka nimpe miongozo yangu, kama nilikuwa namfahamisha nampa miongozo mwanzo, mimi bado nipo. Lakini tatizo la Mangungu kushaurika, ndugu yangu wa Kimatumbi hataki kushaurika.